Guys, and good evening. Habari zenu, mko wazima? Wazima moyo, wazima wa roho? Mimi najua kila mtu ako mzima, but wachani tuendelee tu kushukuru Mungu. Me, I know one thing, everything is going to be okay and everything is going to come into place, right? Na nashukuru Mungu kumwona Apostle Joshua. I love how God used him. Manake nilimwambia yeye tu ndio anointing, eh? Anointing ya kuprunda the hell and populate heaven. When it come to this waganga, yeye ana destroy, ana destroy, kata, yani ana destroy. Unanielewa? And I love that. Na kwa kweli mimi nimeona nini Senior David amestuka sana kusikia 350 yacho kwa msituni. 350 yacho kwa msituni. Yeah. No, but what I like about nini dhabihu, unajua hii dhabihu inakuwaga ina maana kubwa sana. Na mimi najua maana ya dhabihu. Na hiyo dhabihu itakuwa ikimtetea kila mahali anapoenda, kwa sababu hii kazi ambayo wanafanya ni kazi ambayo ina hatari nyingi, kazi ambayo iko na mambo mengi pale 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 pale. Na wakati anapopanda hii dhabihu, hii dhabihu itamtetea. Akikutana na hao waganga, hata wajaribu kufanya nini, watakuwa wakigonga mwamba. Wakijaribu kumfanyia kitu mbaya, hata wamwangalie kwa vioo zao, hawatakuwa wakimuona hata kidogo. But I truly believe God will make a way. Na Apostle Joshua na Senior David na DCI Frederick waweze kwenda mahali pale ndio wa destroy hiyo nini, hiyo hemaya zao. Manake kama kikao chao kiko Zanzibar na mambo ambayo inafanyika inafanyika ikiwa Kenya. Si unaona sasa kuna ile stronghold, na hiyo stronghold isipomalizwa inaweza ikafanya ikaangamiza watu wengi, hata si Kenya pekee, itaangamiza nini so many places. And I'm so thankful to God kwa pia kumtumia mtumishi wa Mungu Apostle Joshua. Apostle Joshua, we love you so much, and I know how God uses you, how God revealed to you things that are hidden in a secret. And I believe by your power from God, kila kitu kitaenda kuwa salama. Na Baba Senior David atapona, Gerard atapona, na wale wamefungwa vifungo wataokolewa. Hata msungu mtuse Mungu atamuokoa katika jina la Yesu. Manake ile madhabahu inapofunjwa pale hivyo Tanzania ama pale kunaitwa Zanzibar, pale hivyo Zanzibar, kuna jambo Mungu ataenda kulifanya. Ni kama kitu kikiwa kimefungiliwa kwa mti, alafu uchukue kijimawe na urushe ugonge hiyo kitu ambayo ilikuwa imefunguliwa kwa mti, ilikuwa imehang, si itaanguka chini mbu. Unaona? Sasa unaona sasa maisha ya hawa hivi, ama ule mganga Mavi Ngumu mahali vile anavyosumbua watu, kuna vile amefungilia maisha ya hawa watu ambao wanasumbua mahali fulani. Na hiyo kifungo ni kifungo amefunga na amefanyia madhabahu yake. Na hii madhabahu, unasikia madhabahu ikitolewa, madhabahu ya imani, hiyo madhabahu inaenda kufunjika na itaanguka pana ifunjike kwa jina la Yesu. So me, I still believe and I believe in God and I believe 100% Mungu si Adhumani na Mungu si wa huyo Mavi Ngumu. Mungu ni wetu wote. Na vitu huyo Mavi Ngumu anatumia si vitu ambaye alijiumbia yeye mwenyewe, anatumia vitu ambazo Mungu mwenyewe aliumba. Okay? Ni madhabahu yake amefanya na matabiko yake amefanya, ndio maana yeye anafanikiwa vile anavyofanya. Na sisi watu wa Mungu tunapopanda dhabihu, tunapotoa dhabihu, hiyo dhabihu itaweza kututetea na iweze kuturekebishia mambo mpya vile Mungu anavyotaka tuishi. Na pia kwa DCI Frederick, our Terrorist General, I will tell you there is nothing that will happen to you. I am praying for you. All Senior David team are praying for you. We are praying for you so, so very much. The devil cannot do nothing to you because imani yako na imani ya watu ambao wako close to you Itasababisha shetani asiweze kukuona in the name of Jesus. Na magonjwa haitapata nafasi kuingia kwa mwili wako, na magonjwa haina nafasi, and I declare and declare, magonjwa haina nafasi ndani yako. Shetani atajaribu vyovyote atakavyoweza, lakini hataweza, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu and you know how God works in a miraculous way. Umekuwa ukifanyia nini, ukifanya hii kazi wholeheartedly, ukitafuta justice for so many people, so God also will not leave you and will not forsake you. So our DCI Frederick, have faith in God and trust in God and be strong in the word of God. Na Senior David, ukiwa hizo pesa unaweza nini kufanya chochote kile ndio upate ufanikiwe kupata zile 350, utakuwa umejisaidia na umesaidia watu wako ambao wako karibu na ambao wanakusaidia na pia familia yako, hakuna kitu kitawatendekea. Nimeona mtu kama J, Director J alipanda madhabahu ya 300,000 na wakaenda mlimani. Na hizo pesa kwa kweli Apostle Nancy alisema hizo pesa ziliwachwa kule mlimani, hawataki kujua mwenye atachukua. Maanake mwenye atachukua, Mungu naye atakuwa amempangia mambo yake. Atachukua ile pesa kwa sababu naye Mungu atakuwa ameamua iende kasaidie yule mtu. Lakini sasa shida zenyu zitakuwa zimeishia pale mlimani. Kila kitu itakuwa imeishia pale mlimani, you know? Kwa sababu kuna watu wengine huwa wanaamini, okay, nikitoa madhabahu hii madhabahu, sasa huyu mtumishi atakula hizo pesa zote, hizo pesa ni nyingi sana. No, madhabahu nyingi huwa haikuliwi, lakini kuna haikataswi mtu pia akule, wanaweza wakaiombea na waikule watu watumishi wa Mungu. They can also do that. Lakini kuna zingine zinaachagwa huko huko mlimani, mahali watu wanaombea, na mashida zenyu zote zinaishia pale, hakuna kitu kita nini. What do I say, like Apostle J? Apostle J, nilianza kumuita Apostle J mapema sana kule nyuma wakati aliombea hao ambao walikuwa wamekidnap Apostle Nancy, na hiyo wakati aliwaombea ile nini akaanza kujisema na akaenda akapelekana mahali nani Apostle Nancy alikuwa. That is the time I knew this guy, God is going to use him in a mighty way. Right now, kwa sababu ya ile anointing, hata Bella saizi is a very strong woman, maanake ile madhabahu ilitetea familia yake yote. Ilitetea bibi yake, ikatetea mtoto wake, hata mtoto wake, hata magaidi wakikuja, hata waganga hawezi wakamguza, ni kama moto wa kuotea mbali. Right? So hii ni the same thing. Senior David, unapofanya yale utatetea wale watu wote ambao wanakusaidia hapo hivyo, na hakuna kitu chochote kitawaguza. Hata mganga atajaribu, hata akijaribu kwa kioo, kioo kinapasuka tu. Akijaribu moto unawaramba, unawaramba. So do as you can. Na niliona Jay, by the way, alianza kuuza mpaka TV yake, hakujali TV yake, sijui ilikuwa ni fridge na nini na nini. Maanake madhabahu, afadhali uuze chochote uko nacho. And I'm telling you, bro, you know how much I love you, Senior David. I love you with my heart, with the love of God. Na mimi nakwambia hivi, Senior David, afadhali hata kama hizo pesa unaona sijui utapata wapi, usiende kukopa kwa watu. Maanake madhabahu inataka ile kitu ambayo inatoka kwa nini yako ambayo kitakuuma. Si kitu utakopa kwa mtu alafu tena uanzaga kulipa ule mtu pole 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 pole. Hiyo kitu unajua hiyo ni pesa unataka ufanye, yani ikue yako hivi. Hata wakati utaomboa pale mlimani utakuwa umemalizana na hiyo nini ghasia, utakuwa umemalizana na everything juu hiyo ni madhabahu. Lakini si ukope mtu. For instance, unaweza nikopa mimi hiyo pesa na nikupatie hizo pesa, lakini ujue ile pesa itaenda iwache kule mlimani, lakini wewe utabaki ukinilipa pole pole. So if you can do your best, just lini, hata kama ni anything you uuze kwa nyumba, mimi nakwambia ukweli, Director J alijaribu hata auze everything kwa nyumba, everything kwa nyumba, ma TV nini nini na nini, but look at him now. Saizi hata shetani amkaribii, akaribia hata mtoto wake ama akaribia hata Bera. Bera hata saizi hata akipatwa na makrimino, hata hao wachawi, anawaambia in the name of Jesus. I love that. I love that, Bera. Now you're a strong woman because your husband sacrificed for you and your man also sacrificed for you all. And I love that. So Senior David, unapofanya haya, sikiza mtumishi wa Mungu Apostle Joshua I know your life will never be the same again. Your life is going to prosper. Your life is going to blossom. Hata wenye wanakuja kukusaidia kina DCI Frederick, hata wakienda everywhere, kila kitu itaenda kutendeka kwa imani. Hakuna hata wao wanga watawaguza, hawa wa magaidi hawatawaguza, watakuwa wakiwaona wao wenyewe, wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, maana wakatakatana wao wenyewe kwa wenyewe. So me, I love how God is going to do. And fuata hiyo nini. Na mimi najua hata mahali Mavi Ngumu saizi yako hana amani. Mavi Ngumu saizi mahali yako analia akisema wo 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 wo. Anaona moto. I'm telling you, he is not alive. He is not alive because now mahali yako hata yeye mwenyewe anajaribu kufanya kuchanganya zile vitu zake zinashindikana. Maanake already kuna msingi ambayo imeanziwa. There is a foundation that have already started. And that foundation is a foundation of nini, destroying all evil, evil spirit ambazo zimekuwa zikisumbua watu. Si kina Senior tu peke yake. Maybe imekuwa ikisumbua hata mafan, imekuwa ikisumbua watu wengi. So for me, I will say, Senior David, please usiwe na ile hofu. Kama you can do anything, anything. Na mimi nakwambia, I promise you kila kitu kitarudi. Hata uuze TV, uuze kila kitu, ubakie sasa uwazie ni kama unaanzia tena. But God himself, he is going to refund everything to you. I promise you. He is going to refund everything to you. Manake anaenda sasa kukuanzia msingi mpya, msingi wa imani na msingi ambao usiotingisika tena. So Senior David Kabro, we love you and we believe that God is going actually to do wonders, to do what he promised he can do. Na Mungu hawezi akaongea kwa mtumishi wa Mungu alafu akose kutenda. So God bless you na mkuwe na siku njema.